Wafalme wa Pili sura ya 8 tafadhali. Nenda pamoja na mimi kwenye ule mstari wa 8. Wafalme wa Pili sura ya 8 kuanzia mstari wa 8. Jana nilisoma hapo na nikaishia hapo. Kwa hiyo tuta pale pale, alafu tutasonga mbele tena kidogo na baadaye tutamuomba Mungu tena leo. Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako ukaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Kwa hiyo kuna mfalme Ben-Hadad wa Sham anataka kujua jambo kutoka kwa Mungu. Sasa aliposikia mtumishi wa Mungu yupo mjini Dameski, akatuma mtumishi wake anaitwa Hazaeli, akamwambia uchukue zawadi alafu uende kumuuliza Mungu, je, mimi nitapona? Lakini anaenda kumuuliza Mungu kupitia kinywa cha mtu. Anakwenda kwa mtu, lakini lengo ni kumuuliza Mungu. Kwa hiyo huyu mtumishi wake wala hakubishana, akakubaliana naye. Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mkononi mwake za kila kitu chema kilichopatikana Dameski. Kama kulikuwa na dhahabu akachukua kidogo, kama kulikuwa na chakula akachukua kidogo, kama kulikuwa na fedha, kila kitu kilichokuwa na maana kule Dameski, kila kitu kilichokuwa chema, kiasi cha mizigo ya ngamia 40. Wakati ule wenzetu walikuwa wanatumia ngamia kubeba mizigo. Kwa hiyo mzigo unatosha pale ngamia anapoonekana ameelemewa. Kama ingekuwa ni leo, wangesema mtumishi wa Bwana akapakia magari labda pickup 40 au fuso 40 kama zawadi kupeleka kwa mtumishi wa Mungu. Lengo nataka nini? Akamuulize Mungu. Na anaenda kumuuliza nini? Je, nitapona au nitakufa? Je, Mungu akisema utakufa utafanya nini? Je, akisema utapona naye utafanya nini? Lakini kinachoonekana hapa ni kwamba huyu Ben-Hadad alikuwa anajua umuhimu sana wa kuambiwa jambo kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Alikuwa anajua kama nikiambiwa nitakufa, hata kama zimebaki siku mbili, kuna jambo naweza nikafanya. Watu wengi wanakufa na wanaenda jehanamu ya moto, sio kwa sababu walitakiwa kwenda jehanamu ya moto, ni kwa sababu hawakujua majira ya kujiliwa na Mungu. Kama kuna mtu angemwambia mtu ya kwamba kesho utakufa, basi leo angeamua kutengeneza maisha yake. Ndio maana Hezekia alivyoambiwa ya kwamba Hezekia, tengeneza mambo ya nyumbani kwako kwa sababu hakika utakufa. Mungu amemtuma kabisa nabii Isaya kwenda kumwambia ya kwamba Hezekia mfalme, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa maana utakufa. Hezekia hakuhangaika kumuuliza ya kwamba nitakufa lini, kwa sababu yeye alikuwa na plan tofauti. Alipojua tu ya kwamba nakaribia kufa, akaamua badala ya kukubaliana na kilichosemwa na Mungu, akaamua akibadilishe. Ndio maana tunajifunza ya kwamba Mungu tunaomba utufundishe. Akitufundisha yatakayotupata kesho, akitufundisha yatakayokwenda kutokea lisali moja baadaye, unakuwa na uwezo wa kuyageuza, unakuwa na uwezo wa kulibadilisha, unakuwa na uwezo wa kuomba. Kuna watu wawili wametundikwa msalabani pamoja na Yesu. Wakiwa msalabani pale, wakajua kwa hakika kabisa ya kwamba tunakwenda kufa. Kulikuwa hakuna mjadala, wala hawahitaji nabii kuwaambia ya kwamba ninyi mnakwenda kufa, kwa sababu walikuwa wametundikwa msalabani kwa sababu wanatakiwa kufa. Walipokuwa pale msalabani, Kila mmoja alitumia muda wake jinsi anavyoweza. Mmoja akatumia muda wake kumlaumu Yesu pamoja na kwamba anajua atakufa. Mwingine akatumia muda wake kuomba rehema kwa Yesu na kuomba kukubalika na kuomba mlango ufunguliwe aingie mbinguni. Kilichotokea ni kwamba huyu aliyelaumu pata matokeo ya kulaumu kwake, huyu aliyeomba rehema akapata matokeo ya kuomba rehema kwake. Ninajifunza jambo moja kubwa, ya kwamba kumbe ukiwa na maarifa, ukijua ni njia ipi uende, hautajikwaa kule mbele. Ukijua ni lini jambo litatokea, halitakuletea tatizo kule mbele. Ukijua tu ni kwa sababu gani niko hapa leo, ni kwa sababu gani niko pale, kwa sababu gani sijaenda, kwa sababu gani nimeshindwa, itakusaidia kufanya maamuzi yaliyo sahihi kuliko mtu ambaye yuko gizani. Ndiyo maana sasa leo tunajifunza kwa bidii sana kumwomba Mungu atufundishe, anifundishe maisha yangu yatakuwaje, anifundishe kwa nini haya ninayoyapitia ni magumu, anifundishe kwa nini ninazongwa na magonjwa, anifundishe kwa nini ninakataliwa, anifundishe kwa nini ninakimbizwa, anifundishe. Haleluya. Mungu akiwa anakutazama kutoka mbinguni, anaona nini? Je, anataka ufanye nini? By the way, kwa nini uko hapa jioni ya leo? Je, umekuja kumwakilisha Ben-Hadad? Kwa sababu unaweza ukaenda mbele za Mungu kwa sababu kuna watu wako ambao wanateseka, unataka kuwaombea. Inawezekana umekuja kanisani kwa sababu tu watoto wangu hawaendelei vizuri. Umekuja kanisani, nataka wiki hii kwenye mfungo niombe mpaka mume wangu abadilike. Nini? Unamwakilisha Ben-Hadad. Je, wewe mwenyewe unajijua? Je, kile ulichokibeba wewe unakiombea? Je, ile njia ambayo umeitiwa wewe, uko kwenye ile njia? Hapo ulipo ndipo unapotakiwa kuwa. Biblia inaendelea inasema, akaenda akasimama mbele yake. Akasimama mbele ya nani? Mbele ya mtumishi wa Mungu, mbele ya Elisha. Anaanza kusema, mwana wako Ben-Hadadi mfalme wa Shamu amenituma kwako kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Kwa hiyo huyu aliyetumwa yeye hana chochote anachokihitaji kwa nabii. Hakuna chochote anachokiuliza kwa Mungu. Lakini kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye anahusiana naye, ametumwa aje aulize, je, atapona au atakufa? Sikiliza majibu ya nabii. Elisha akamwambia, enenda ukamwambie, bila shaka utapona, lakini Bwana amenionyesha ya kwamba bila shaka atakufa. Wakati ninasoma hii mistari nikawa nawaza, pengine ingekuwa vizuri angemwambia ukweli, ili kama ni kutubu atubu, kama ni kulia kama vile Hezekia alivyolia alie. Lakini waza, Mungu ana njia za kufanya kazi. Mwingine anamfunulia kabla hajauliza, hajaomba Hezekia ya kwamba Hezekia, andaa mambo ya nyumbani kwako kwa sababu utakufa. Huyu mwingine anatuma kabisa watu kwenda kuuliza, je, nitapona au nitakufa? Bado Mungu anaficha jibu lake. Nabii anamwambia, mimi nimeona ya kwamba atakufa, lakini nenda kamwambie tu atapona. Huyu aliyeambiwa na yeye bila shaka alienda kama alivyoambiwa. Lakini sasa kabla hajaondoka jambo likatokea ambalo ndio msingi wa somo letu jioni ya leo. Mstari wa 11, kama una Biblia yako usome pamoja na mimi au uandike ukasome nyumbani. Elisha sasa akamkazia macho. Anamkazia nani? Huyu aliyetumwa ambaye hajielewi.
ambaye anaona yeye hana tatizo, kwa sababu tatizo si analo Ben-Hadadi, tatizo analo mfalme. Mimi nimetumwa tu kuja kuuliza whether mfalme atapona au atakufa. Mimi sihitaji chochote kwa nabii. Lakini nabii akamkazia macho, akakaza macho nabii mpaka akatahayari, na yule mtu wa Mungu akalia machozi ya kwamba huyu aliyetumwa na yeye ana majambo yake, ana mazagazaga yake, ana madudududu yake ambayo ukiyaona kwa ndani yanatosha kumliza mtu. Kwa nabii akaanza kulia. Hazaeli akasema, bwana wangu analilia nini? Akajibu, majibu ya kawaida yangekuwa, kwa sababu nimeona mfalme atakufa, pengine ndiye nayemlilia. Kumbe hapa mtu wa Mungu hamlilii mfalme atakayekufa, anamlilia huyu anayejiona hana tatizo, anamlilia huyu ambaye hajijui, anamlilia huyu ambaye kuna vitu ambavyo amevibeba ndani hata yeye mwenyewe havioni. Hebu mwangalie mwenzako, muulize, hivi wewe ni nani? Muulize tena, hivi wewe ni nani? Akajibu, anamjibu sasa, kwa sababu nayajua mabaya utakayowatenda wana wa Israeli. Utazichoma moto ngome zao, utawaua vijana wao kwa upanga, utawaseta seta watoto wao wachanga na wanawake wao wenye mimba utawapasua. Hazaeli anashtuka, anasema, anaangalia, unaongea na nani? Au mtumishi wa Bwana umechanganyikiwa? Hazaeli akasema, lakini mtumwa wako ni nani? Mimi niliye mbwa tu, hata nifanye jambo hili kubwa? Hazaeli anaambiwa, anajiona yeye, yaani mbwa, the dog, yani mbwa hu hu hu. Anawaza, hivi mbwa anaweza akachoma moto ngome za watu? Mbwa anaweza akapasua tumbo la mama mjamzito akatoa mtoto? Mbwa anaweza akafanya mambo makubwa hayo unayoyasema? Ni kwa nini? Kwa sababu hajielewi. Hebu muulize tena mwenzako, hivi wewe ni nani? Kumbe unaweza ukawa ya kwamba kulingana na Mungu alivyokuumba, kulingana na ile wiring ya ilivyosukwa, kuna vitu vikubwa umevibeba ndani. Wewe ni mtu ambaye umeletwa duniani na mambo makubwa yamewekwa mle ndani, alafu wewe mwenyewe huyajui. Ndiyo maana jioni ya leo jambo tutakalomuomba Mungu, muulize, mimi ni nani? Nifundishe nijue mimi ni nani. Amen. Kwa sababu huyu alivyoambiwa atakayoyafanya, anajibu eti niliye mbwa tu hata nifanye jambo hili kubwa. Elisha akajibu, Bwana amenionyesha ya kwamba wewe utakuwa mfalme juu ya Shamu. Yaani mtu aliyekuwa anatumwa kibarua, mtumwa tu wa mfalme, Mungu akimwangalia anamuona kuwa ni mfalme. Ni jambo la kutisha kuishi duniani bila kujijua ya kwamba wewe ni nani. Ni jambo la hatari kuwa unaamka asubuhi unalala jioni na hujielewi. Ni jambo la hatari kuishi maisha yako yote na haujui ya kwamba kesho utakuwa nani. Ni jambo la kutisha kuliko yote kama wewe umewekewa kuwa mfalme alafu wewe wafalme ndio wanaokutuma. Mhubiri akasema, nimeona jambo moja la ajabu juu ya nchi, chini ya mbingu, nimeona jambo hakuwahi kulizoea. Akasema alivyoona yeye ni kana kwamba matajiri wanatembea kwa miguu, alafu maskini fukara wamepanda punda. Ni nini alichokuwa anatufundisha? Ya kwamba inawezekana ukawa wewe ni tajiri na utajiri wako unatumiwa na watu wengine. Kuna mtu ambaye alishawahi kukusaidia, unawaza ya kwamba huwa anakusaidia, kumbe wewe ndio ulitakiwa kumsaidia.
Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anamwambia, nimekuona kama nilivyokuambia Ben-Hadadi atakufa, alafu baada ya kufa kwake wewe uliyejiita mbwa, wewe uliyejiona si kitu, wewe usiyejidhamini, wewe uliyejaa madhaifu ya kila aina, wewe ndio utakayekuwa mfalme baada ya Ben-Hadadi. Jamaa hawezi kuelewa, na hiyo sio ajabu, kwa sababu alikuwa anajiangalia leo hii anavyojiona, na kwa sababu macho yake yamefungwa hawezi kuona kesho. Anaishi kulingana na alivyo leo. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, usiishi leo tu, omba Mungu akufungue macho uone na kesho. Kwa hiyo huyu anaishi akiwa anajua kwamba mimi si ni mtumwa, mimi ni mtumwa wa bwana wangu Ben-Hadadi. Hata kuwaza akilini mwake ya kwamba kuna siku moja atakuja kuwa tu mfalme, atakuja kuwa atakuwa mkuu wa majeshi, hawazi kabisa. Lakini Mungu akiangalia kwenye ratiba yake, anaona mfalme wa kesho Hazaeli, anaona mtumwa wa leo ni mfalme wa kesho, anaona aliye mnyonge leo ni ujasiri wa kesho, anaona aliye maskini leo ujasiri wa tajiri wa kesho. Ninaomba kesho yako ijae utajiri wa ajabu kwa jina la Yesu. Lakini ili kuitengeneza ile kesho kuanzia leo, ni lazima Mungu atufundishe. Amen. Ndiyo maana mojawapo ya mambo tutakayoyaomba leo ni kwamba Mungu, ninaomba unifundishe niijue kesho yangu, nijue maisha yangu kesho yatakuwaje. Hata kama ni kwa vipande vipande, angalau nione, nisiwe kama Hazaeli, nisiwe kabisa totally kwenye giza kama Hazaeli. Sielewi, Hazaeli alikuwa haoni dalili yoyote ya kwamba anaweza kuwa mfalme. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba mambo mengi, mamia ya mambo ambayo Mungu anayafanya, huwezi kuona dalili wala huwezi kujua. Wakati mwingine ndiyo maana tunapishana na mambo yaliyotakiwa kutupata, tunapishana na mpango wa Mungu kwa sababu haiwezi kuingia akilini mwako ya kwamba kesho utakuwa nani, kesho kutwa utakuwa nani, utakuwa baba wa namna gani, utakuwa mama wa namna gani, utakuwa bosi wa namna gani, utakuwa kiongozi wa namna gani. Kwa sababu mpaka jioni kama ya leo Mungu aongee na wewe, aanze kufurukuta humo ndani, avuruge vuruge hadi ufike mahali uanze kutamani, Mungu naomba unionyeshe mimi ni nani. Hebu kila mtu useme, Mungu Baba, ninaomba unionyeshe angalau kwa vipande vipande jinsi mimi nilivyo, ya kwamba mimi ni nani, katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna vitu vingi hautavipata kwenye maisha mpaka utakapojua ya kwamba wewe ni nani. Kuna sehemu hautaenda mpaka utakapojua wewe ni nani. Kumbe ile kujua ya kwamba mimi ni nani itanipa sababu ya mimi kuamka asubuhi kwenda kule ninakotakiwa kwenda. Bila shaka Hazaeli alivyotoka kutoka kwa mtumishi wa Bwana, alirudi huko anajua kabisa mfalme anakwenda kufa, alafu mimi ndiye nitakayekuwa mfalme. Ukisoma maandiko yanayoendelea, ni kweli alikuwa mfalme na yale yote aliyoambiwa aliyatenda, alikupungua hata moja. Biblia inamrekodi kama mmojawapo wa wafalme waliokuwa waovu sana, lakini yeye mwenyewe hajijui, hajioni, hajielewi. Haleluya. Lakini nataka jambo moja ulijue, ya kwamba Mungu, neno zuri la Kiingereza wanasema God is not respecter of persons, ya kwamba Mungu anapofanya mambo yake anaweza akafanya jambo lolote analolitaka na mtu yoyote. Akitaka kumuinua mtu anaweza akamuinua sehemu ambako huwezi kutegemea. Kati ya vitu ambavyo huwaga vinanishangaza, hebu nenda kwenye kitabu cha Mathayo. Kati ya mambo ambayo yananishangaza sana, kati ya mambo ambayo yananishangaza, Nenda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Maandiko matakatifu yanasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ni kitabu cha nani? Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kulingana na mtazamo wangu mimi na mtazamo pengine wa wanadamu wote, kitabu cha Yesu cha ukoo wa Yesu Kristo hakitakiwi kuonekana na watu wenye dhambi mle ndani. Hakitakiwi kikaonekana na watu wa ovyo ovyo mle ndani. Lakini hebu tusome mimi na wewe kitabu hiki cha ukoo wa Yesu, sababu hiyo inatoa tu introduction. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo kama ukimchukua Ibrahimu kuwa mwanzilishi alafu ukaishia kwa Daudi, unawaona wale watu pale watakatifu, watu wema kabisa, mzee Ibrahimu na Daudi, ambaye huyu Ibrahimu ndiye mwanzilishi wa imani, ambaye ndiye wa kwanza kabisa kuhesabiwa haki kwa sababu ya imani yake. Lakini Daudi ni mtu wa pili kwenye Biblia ukitoka kwa Kristo, ambaye Biblia inasema ya kwamba Mungu anapendezwa na moyo wake. Na Mungu anapendezwa na moyo wake, ingawa inapokuja ishu ya kujenga hekalu anamwambia huwezi kunijengea hekalu kwa sababu mikono yako imejaa damu. Mungu anaanza kutuvuruga, anaanza kutuchanganya. Mtu gani ambaye hata hekalu hawezi kukujengea, alafu unasema umependezwa naye moyo wako? Wewe Mungu huyu hapa dakika moja umesema asikujengee hekalu, dakika moja umesema anaupendeza moyo wako, dakika ya pili hautaki hata kukujengea nyumba, hakujengee. Kuna nini hapo? Sasa huyu Daudi ndio anayetajwa ya kwamba kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, huyu Yesu ni mwana wa Daudi, alafu kule mbele kabisa ni mwana wa Ibrahim, wa Abrahamu. Endelee mstari wa pili, kwa sababu ukiishia hapo utachanganyikiwa sana. Anaanza sasa kwenda kwa mtiririko mpaka tuone kwa nini anasema ya kwamba huyu Daudi ni mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na nduguze. Yuda akamzaa Perez na Zera kwa Tamari. Perez akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aram, Aram akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boaz kwa Rahabu. Rahabu huyu nitakuja kukwambia alikuwa nani. Boaz akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Alipofika kwa Yese akamzaa mfalme Daudi, unakumbuka Biblia imesema huyu Yesu Kristo ambaye ndio tunasoma kitabu cha ukoo wake ni mwana wa Daudi na mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo kutoka kwa Ibrahimu wameenda, walipofika kwa Daudi aliyezaliwa na Yese wakaishia pale. Sijaona Biblia ikisema Daudi akamzaa Suleiman. Pale karuka moja kwa moja bila kujulikana Suleiman ametoka wapi. Biblia inaendelea mstari wa 7. Suleiman akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa. Mambo yanaendelea hivyo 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 mpaka unakuja kuona Yesu Kristo anazaliwa baada ya vizazi 14, 14, 14, vizazi kama 42. Kwa hiyo nachotaka nikuonyeshe ni nini? Huyu Rahabu ambaye anatajwa kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu ametajwa mara ya kwanza kwenye Biblia kwenye kitabu cha Yoshua. Kwa hiyo ninaomba uende na mimi kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 2 ili tumwangalie Rahabu.
Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza. Yoshua mwana wa Nuni kawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu. Kwa wapelelezi wametumwa kwenda kuipeleleza nchi. Walipofika Yeriko wakawaza, sehemu ambayo tutaenda bila mtu kututilia mashaka ni wapi? Wakaamua waingie nyumbani kwa kahaba anaitwa Rahabu. Wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Kwa hiyo mfalme anachotuambia ya kwamba hawa watu waliokuja kwako Rahabu, tunawaelewa ni wapelelezi, hawajaja kwa ajili ya ukahaba, wamekuja wana mission nyingine, lakini tunajua wameingia kwako, kwa hiyo tutolee utupe. Kwa hiyo ina maana hao watumishi wa Mungu walivyoingia Yeriko, bila shaka kuna watu waliokuwa na wenyewe wanawachunguza. Hebu mwambie mwenzako unayemchunguza na yeye anakuchunguza. Mwambie kila hatua unayoipiga unaonekana. Kwa kila mahali unapokwenda kama mtu wa Mungu mwenye mission, huo umewekewa na wewe jeshi la kukuchunguza. Sasa wa jamaa wakawaza, ili tulipoteze lile jeshi twende kwa kahaba. Mwambie mwenzako, hata kama ukiingia kwa kahaba utajulikana tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna alama ambazo watu wamewekewa za kutoka mbinguni, ambako majeshi ya pepo wabaya wakikuona wanakujua jinsi ulivyo. Wewe tu ndio ujijui. Haleluya. Kwa hiyo hao wapelelezi wakajifanya, na sisi tunaenda kwa kahaba bwana. Kumbe watu wanawaangalia tu, ninyi mnavotembea Waisraeli, mnavonena Waisraeli, macho yenu Waisraeli, kanzu zenu Waisraeli, yani mnavoonekana wapelelezi. Naomba Mungu akupe neema ya kuonekana kama mtu wa Mungu mahali popote utakapopita kwa jina la Yesu. Kumbe huwa kuna alama ambazo ukiwa nazo, ingawa wakati mwingine ni hatari, lakini ni nzuri, zinakutambulisha kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Sasa bahati yako mbaya uje uwe unazo alama za kwamba unatakiwa kufa. Ukipita hivi bajaji hii hapa, ay. Ukipita boda, inataka kugonga. Nini? Kuna kaalama, wakikaangalia wanajua ya kwamba huyu ni wakufa, tumwaishe. Kwa majini yote, mashetani yote, pepo wote wanashindana kukuua. Ukiona gari, jamani, boda, bajaji, watoto wanarusha mawe, wanaangua maembe, jiwe, jamani. Kila kitu kinatafuta kukuua. Una alama umewekewa. Hiyo tutajifunza siku nyingine, alama ya mauti. Lakini kumbe na watu wa Mungu nao wana alama zao. Kwa wapelelezi walivyoingia wakajulikana ya kwamba hawa ni wapelelezi. Waliangalia alama gani? Bila shaka kuna alama yao waliokuwa nayo. Hiyo mfalme akasema, we Rahabu, watoe wale watu walionekana wameingia kwako. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili, akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Anachosema huyo mwanamke ni kwamba mimi wateja huwa wanakuja tu, na wakija ndani kwangu humu huwa hawajiandikishi. Wakimaliza shughuli zao wanaenda. Humu ndani sio kituo cha upelelezi cha kuuliza umetoka wapi, umekuja kufanya nini mjini. Kwa hiyo niacheni. Anaulizwa, kwa hiyo walivyotoka wameelekea wapi? Huyu mwanamke anaendelea anasema, Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Ya kwamba yani wametoka hapa, hiyo kazi ya kuwafuatilia watu mimi huwaga sina. Kwa hiyo sielewi wamekwenda wapi. Kwa hiyo wakija siwaulizi wametoka wapi, mimi ninawahudumia, wakimaliza shughuli zao wanaondoka, siwaulizi. As a principle ya kazi yangu sitaki kujua wametoka wapi wala wanaenda wapi. Ila ninyi kwa sababu mnaishi nao, wafuateni mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Ai, huyu mama alikuwa kiboko. Rahabu huyu bibi wa Yesu huyu alikuwa kiboko. Yaani ana kadari ambako kama amewagonganisha wanaume, mmoja anamficha darini, mwingine anabaki. Ukimaliza mambo yako unatoka, anatolewa wa darini, anashuka na anaendelea na mambo yake. Mama wewe, dari limeandaliwa vizuri, linatosha kumficha mtu usimuone. Anasema basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi ninajua. Hebu sema mimi ninajua. Anasema mimi ninajua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Kwa hiyo huyu ni kahaba, anapofanya shughuli zake anakusanya pia taarifa, anakuja anaongea na watu mbalimbali, wanamwambia kuna watu kule wanaitwa Israeli, wakifika kwenye nchi yenu hapa hamtabaki. Kwa hiyo taarifa zilizoko ikulu hata huyu kahaba anazo. Tofauti ya huyu na watu wengine wa nchi ni kwamba wakati wengine wamelala, yeye amefunuliwa kile kitakachotokea. Haleluya. Kwa kuna wakati mtu unatofautishwa kwa zile taarifa ulizonazo. Kwa huyu mama ni kahaba ni kweli, lakini ni mtu ambaye Mungu amempa neema ya kujua mambo ambayo yanaendelea. Ni mtu ambaye akili yake imefunguliwa, anayajua mapenzi ya Mungu juu ya ule mji siku hiyo. Kwa sababu kila mahala unapopaona na kila mahala unapokuwa huwa kuna mapenzi ya Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wengine na kwa ajili ya wakati huo. Kwa hiyo huyu kahaba pamoja na ukahaba wake ana akili fulani ambayo amepewa na Mungu ya kujua majira ya Mungu kwenye wakati wake, ya kujua majira ya Mungu kwa ajili ya watu wake, ya kujua majira ya Mungu kwa ajili ya watu wote wanaoingia na kutoka kwenye mji. Kwa hiyo aka kamama na kenyewe ni kama kapelelezi fulani. Anawaambia ninajua. Anasema na mara sikia hayo mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote. Yaani ujasiri haujabaki kwa askari, haujabaki kwa mfalme, haujabaki kwa wafanyabiashara, haujabaki kwa watoto wala kwa wakubwa. Huyu mama anajua hayo yote. Anasema kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu, hebu sema Bwana Mungu wenu. Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Aka kamama kamejuaje? Yaani kanamkiri Mungu wa wapelelezi, sijajua. Kanajitengenezea mazingira ya kubaki salama. Ni kakahaba lakini kanamjua Mungu wa Israeli. Kametengwa pengine na kila mtu, lakini kanajua Mungu atakaye kuja kutoka kule Israeli Ndio Mungu wa kweli yule. Akaendelea anasema, basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu, tena nipeni alama ya uaminifu. Kaanza kuwaapisha hao watu, anawaambia mtakapokuja sitaki mniokoe peke yangu, nataka mniokoe mimi na nyumba ya baba yangu yote, nataka mniokoe mimi na watu wangu. Anasema ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu, wanaume na wanawake, na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Ukisoma ile andiko, ghafla ninampenda sana huyu mama. Kwenye mji wakati ule, kama alikuwa ni kahaba, bila shaka ndugu zake walikuwa hawapendi kwenda kwake. Kama alikuwa ni kahaba, siamini kama kuna siku baba yake alikuwa anakuja analala nyumbani kwake. Why? Kwa sababu hata baba ukiingia mle, hata kama ni binti yako ukiingia na wewe wanakuona wameingia kwa kahaba. Siamini kama wajomba zake walikuwa wanampenda at this time. Siamini kama ndugu zake walikuwa wanamshangilia tu, oh, mdogo wetu wewe, yani unafanya kazi nzuri sana ya ukahaba. Siamini. Hii inatuonyesha nini? Inaanza kunifunulia jambo ambalo sio rahisi kuliona, ya kwamba kumbe kuna mtu, kuna shughuli anafanya, kuna mambo anayafanya leo kwa sababu tu ya kile ambacho amekibeba. Anafanya leo kwa sababu ndio njia pekee ambayo wapelelezi watakwenda kwake. Watu wengine wanamuona kahaba, lakini mbinguni inaonekana kazi yake kama njia ya kumkutanisha na wapelelezi. Haleluya. Ndio maana kama mtu wa Mungu, hata kama mtu amechoka, hata kama anaonekana mwenye dhambi sana, hata kama anaonekana dhaifu sana, hata kama anaonekana haeleweki sana, wewe usimdharau, tafuta namna ya kumsaidia. Huyu kahaba, jambo la kwanza anasema, sio yeye mwenyewe, anasema utaitendea nyumba ya baba yangu hisani, utaitendea nyumba ya baba yangu mema. Je, wewe ukipewa nafasi ya kuomba, hapa ni kama vile ni mwombezi wa familia sasa. Amegeuka huyu aliye kahaba, amekuwa ndio anayeomba mauti isije kwenye familia. Anasema utokoe roho zetu na kufa, kwa sababu alikuwa anajua watu wengine wote watakufa kwa sababu hakuna mtu wa kuwaombea, hakuna mtu ambaye yeyote atakayewasemea kwamba mwache yule, mwache yule, mwache yule. Kumbe kila familia inahitaji mtu mmoja ambaye atasimama mbele za Mungu akasema, Baba, ninaomba kwa ajili ya familia yangu, ninaomba kwa ajili ya kazi yangu, ninaomba kwa ajili ya kanisa, ninaomba kwa ajili ya nchi, ninaomba kwa ajili ya mkoa wetu, ninaomba, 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 ninaomba. Haleluya. Kwa hiyo ghafla huyu kahaba akageuka kuwa ndio mwombezi wa familia, na anapoomba haombi kwanza kwa ajili yake. Ilikuwa ni rahisi tu, angeweza akawaambia wale wapelelezi, Bwana, mimi niondoke na ninyi sasa hivi. Lakini anajua ya kwamba nikiwa salama mimi, alafu ndugu zangu hawako salama wote, yani ni kama vile sifaidii kitu. Nikiwa mimi salama alafu nchi yangu haiko salama, sifaidiki na kitu chochote. Nikiwa salama mimi lakini kaka zangu wameangamia, mwisho wa siku nitabaki mimi tu peke yangu. Kwa hiyo anaanza kusema, baba yangu, mama yangu, ndugu zangu wote na mali zao. Nikawa najiuliza, huyu anaomba kitu kigumu. Wapelelezi, nimalizie, wapelelezi wanamwambia haina shida, siku tutakapokuja kuvamia mji, kwa sababu ni kweli tutakuja kuvamia, kwa sababu ni kweli ulivyoona, ila siku tutakapokuja kuvamia mji tuwakute wote wako ndani ya nyumba yako hii, kaka mkubwa na ng'ombe zake na mbuzi, kwa sababu si amesema na mali zao zote. Kwa hiyo kaka mkubwa na ng'ombe zake na mbuzi zake na gari yake na vitanda vyake na makochi tuvikute kwenye nyumba ya kahaba ndani. Alafu mdogo wako wa kike yule Na mume wake na watoto wake na wenyewe tuwakute kwenye nyumba yako. Alafu mama mdogo unayempenda sana na yeye siku tukija tumkute. Ye Rahabu kahaba hakuwa hata anajidharau, anajijua kwamba mimi ni kahaba. By the way, mimi ndio na taarifa za mji. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanakuja kwangu. Wakija ninapata muda wa kuongea nao, wengine wananiambia ukweli, wengine wananidanganya, wengine wananidhulumu, lakini cha msingi ninajulikana. Cha msingi nyumbani kwangu kunajulikana. Walivyotumwa askari aliyezaliwa na Hana mke wa Elkana. Hana tasa, hana watoto, anadharauliwa na Penina, anatukanwa kila siku, asubuhi, mchana na jioni kama dozi ya dawa, lakini yupo tu. Alipozaa mtoto mmoja Samueli, baada ya kuzaliwa Samueli wakazaliwa na watoto wengine. Samsoni ambaye alitikisa ngome ya Wafilisti, mke wa Manoa, naye tasa, hazai. Lakini alivyozaa mtoto huyo mmoja Samsoni, kazaa jitu. Elizabeti mke wa Zakaria, naye tasa, hazai. Alivyozaa kazaa jitu, Yohana Mbatizaji. Kwa kuna mtu huko hapa, kwa sababu zipata kwa yule kahaba ndizo walizozichukua wakazipeleka kwa Yoshua, ya kwamba watu wa nchi wanatetemeka, watu wa nchi wameyeyuka mioyo, watu wa nchi wameishiwa kabisa nguvu, watu wa nchi hawezi tena kupigana, kesho tukwe tukawavamie. Taarifa pekee ya kutoka kwa kahaba, kwa sababu Biblia haituonyeshi kama walizunguka zunguka mjini na kuda. Utakwenda Hazaeli, utakwenda kuwa mfalme. Rahabu kahaba, utakwenda kuwa mama wa, utakuwa mmojawapo wa mabibi kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Kwenye culture ya Kiyahudi enzi hizo walikuwa wanawake hawatajwi, lakini for the purpose, kwa sababu
Achia kanisa liende. Rakatatata yemana na masakataya ikota yamana na mama erepakata yamande. Leo natuma moto rapakata yamande, natuma moto, natuma moto kwenye vilinge vyao, kwenye kona zao, mahali walikofunika hatima ya mtu, achia kapayana na mama yeketa yamanda, achia hatima za watu, achia za watoto, achia hatima ya ndoa ya mtu, achia kwa damu ya Yesu. Rapakatena nama emakata yamande yeketa yamanda, maana imeandikwa, umemeza mali tena utayatapika, na Bwana atayatoa tumboni mwako. Rapata yamanda reketa yamanda ramande, mkono wa Bwana kwenye hatima kila mmoja wetu. Yakata yamanda, achia jioni ya leo, achia watu waende, achia kwa damu ya mwana
amsha na amsha, amsha, amka, amka, amka kwa damu ya mwana-kondoo, amka roho ya maombi, amka roho ya kulilinda taifa, amka, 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 amka matajiri, amka, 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 rikata mama mama, eria pashaka ya baba, eria pota ya mama mama, eria kashando raba endo raba shatalala, rakata ya mama mama, mameneja, amka, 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 amka.
kama ilivyoandikwa rakata yamande, Bwana amekomesha mateso, hayatainuka tena. Leo tunatoka kwa neno hilo, tunatoka, tunatoka, tunahama. Yakamayana yekeshananama yekemanda na masaka riko yana na masaya riko yana na masaka. Leo tunahama, leo tunatoka. Rakata yamande yemosana na masaka ikata yamanda rama yemosana na masaka rika yana na masaka. Leo tunahama yamasana nama yeketa yamanda yekemanda na masaka. Leo tunatoka, leo tunahama, leo tunatoka, maana mateso Bwana ameyakomesha. Yakapakata yekenaramana mama yosene na masaka riko yana na masaka. Leo tunatoka, leo tunainuka tena, mahali walipotuweka muda mrefu, leo tunatoka, maana imeandikwa, inuka uangaze, nuru yake.
Kuwa omba, kutoka omba omba, kuwa mtu atakayewapa watu wengi vitu, kutoka kwenye kukopa kuwa mkopeshaji.
Sadaka hii kutoka kuwa mnyonge kwenda kuwa mtumishi wa Mungu mkuu, mtumishi wa Mungu aliyejaa nguvu na uweza. The sacrifices of transposition and transformation. Katika jina la Yesu, amen. Karibuni tumtolee Mungu sadaka zetu. Pita mbele kwa haraka, umtolee Mungu sadaka yako, alafu tumalize. Kama kuna mtu unataka kumtolea Mungu, basi nikupe nafasi hiyo pia uweze kuitoa zaka yako. Nitatua mzigo hapo lina uzima furaha daima. Hebu simama pale ulipo. Oh, sorry. Baba, katika jina la Yesu, binti huyu ameleta mawindo yake ili aweze kubarikiwa, na mimi ninambariki kwa jina la Yesu. Ninaamuru milango yake ifunguke, madirisha ya mbinguni, madirisha ya kaskazini, kusini, mashariki na magharibi yabaki wazi kwa ajili ya kumimina baraka juu yake. Astawi, astawi sana, astawi asubuhi, astawi mchana, astawi jioni, astawi usiku, astawi, astawi mwanzo wa mwaka, astawi katikati ya mwaka, astawi mwishoni mwa mwaka, astawi, astawi mwanzoni mwa wiki, astawi katikati ya wiki, astawi mwishoni mwa wiki. Katika jina la Yesu, majira, majira, majira na nyakati yakae upande wake. Mbingu na nchi zimpe upendeleo, ashinde katika kila hatua, katika jina la Yesu, amen. Usimame pale ulipo, inamisha kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu, ninawabariki watoto wako. Malaika wa kuwatangulia njiani, ninakuamuru kwa jina la Yesu uwatangulie, uwaelekeze, uwafundishe hatua kwa hatua. Milango yoyote iliyo mbele yao ifunguliwe, na milango iliyofungwa kwa codes za kichawi ianguke chini, iungue kwa moto, iharibike, ili kwamba watu hao waingie, wachukue kile wanachokihitaji. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninawaachia katika mikono yako mitakatifu Baba, walindwe salama. Ninaomba uwalete tena katika nyumba hii takatifu siku ya kesho kwa ajili ya kumaliza mfungo, na ninaomba zaidi ya yote uwalete katika nyumba yako siku ya Jumapili, tukusherekee, tukufurahie, tukushangilie wewe, kwa sababu wewe ndiye Mungu wa wokovu wetu. Baba, ninalibariki jina lako na kukutukuza tena. Ninakushukuru kwa ajili ya breakfast ambayo imeandaliwa. Ninaitakasa, ninaibariki, ninaipatanisha na kila mtu atakayeitumia kwa jina la Yesu, amen. Basi Mungu akubariki. Pata kikombe cha uji, alafu kesho tutamalizia mfungo wetu. Kwa hiyo kesho tujaribu kuwahi zaidi kidogo.